Nini unaogopa mwanadamu? Nini kinakupa wasiwasi mwanadamu? Na wakati wewe ndiyo mtu ambaye unajifanya shupavu kabisa. Thamani yako kwangu haina maana yoyote. Naomba unisikilize. Kwa nini unamshauri Sefu ujinga? Kwa nini unamwambia Sefu asipate masharti yetu sisi?
Hapana, sio mimi. Sio mimi. Sio mimi.
Sio wewe ni nani? Unadhani mimi siwezi kuona? Nilishamwambia Sefu nitamfuata mahali kokote aendapo, nitafuata kila kitu anachokifanya. Natambua mimi unampa dawa akaoge, unadhani dawa mimi zitanizuru? Mimi sizuriki kwa dawa zake.
Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi.
Sasa basi, naomba unisikilize kwa umakini kijana. Ukitaka mimi nikusamehe, naomba unisikilize maombi yangu. Ukamwambie Sefu kuhusu haya ninayoyamwambia ayafanye, basi ayakubali ayafate mara moja. La sivyo, na wewe nitakujumlisha kwenye hilo hilo kundi moja. Mtakuwa wawili, wote nitawapa adhabu. Umenielewa?
Sawa. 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 Sawa.
Umevipata wapi hivi?
Pata hapo juu unaona kunywa pombe kidwanzi dwanzi juu ulivyoviacha kule.
Sasa mimi nilikuwa nimelewa sana, nimelewa. Sasa hivi mimi niliacha kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya pombe, kwa sababu ya yule mzimu wako.
Alafu kanishauri mimi nikaoga zile dawa mwanangu, kumbe hakuna chochote rafiki yangu. Mimi naenda kujianika kule rafiki yangu barabarani kote pale, alafu kumbe hamna maajabu yani. Kisha kunywa mitungi tunaanza kutokewa tena na maajabu kama haya.
Oya. Unajua yule baada ya kunini ya kuachana pale, mimi nimekimbilia mtaa ule kule. Sikanitokea kwa mbele. Oya, yupo kama wewe hivyo hivyo. Yupo kama yani unavyoona wewe ni hivyo hivyo yani.
Ah?
Kanitokea ndio.
Kavaje?
Kavaa kitambaa chekundu, kajifunika na shuka jeupe. Oya. Yani mwanangu nilivyomwona nimepagawa. Tena yupo kama wewe. Yaani yupo kama wewe hivyo hivyo, yani hivyo hivyo mwanangu.
Unajua mwanangu, hili swala liko serious. Na huyu jamaa anapoelekea huko atanitoa roho. Yaani atanitoa roho kabisa.
Mimi nilichokiona wewe ukubali. Nimekwambiaje yule mtu sio wa kawaida. Nisikilize mimi ninachokwambia. Alafu kakwambiaje? Kakwambia hivi kwamba kwanza kaanza kwamba mimi wewe nakushauri wewe, unamshauri Sefu sijui, unampa vidawa vya ajabu ajabu, si umenielewa vizuri? Alafu kaniambia hivi nije nikwambie. Wewe mimi ni mwanangu, nakwambia bora hata ukakubali uganga. Kwa sababu kasema ukikataa mimi na wewe yani wote anatujumlisha. Anatupa adhabu tena ikiwezekana anaweza katuua kabisa. Kwa hiyo nakuomba mwanangu kubali uganga. Mimi nakuomba. Mbona wengine ni waganga wanaendesha maisha yao vizuri? Kwa nini wewe ukatae?
Mwanangu sio rafiki ya kweli, au sio? Kwamba leo kwenye matatizo ataka kunikimbia. Alafu mawazo ya kunishauri mimi nianze tena kumkubalia yule niwe mganga anatoka wapi?
Mimi sijamaanisha hivyo kwamba nakukimbia kwenye matatizo.
Sikiliza, mimi nitatafuta mbinu nyingine. Lakini sio kumkubalia yule. Mimi hawezi kuniingiza kwenye masuala yake ya kishetani shetani. Mimi nitakubali. Yes, nafsi yangu. Sasa mimi ndo yeye. Sikubali na hana cha kunifanya.
Huku nakwenda naona wewe utanisababishia matatizo. Kwa sababu yule akasema ukikataa na mimi pia ananiua. Si umeelewa vizuri? Wewe ni mwanangu, lakini kuhusu hili hapa. Mimi huo rafiki bora nichomoe tu. Mimi naona tuachane tu rafiki yangu.
Alafu uganga mbona ni kitu cha kawaida tu. Mbona watu wanaendesha maisha yao, kwa nini usikubali?
Wewe unaonaje mimi akinitokea niongee naye? Ile swala lichukue kama unaona kitu cha kawaida.
Hapa pointi ya muhimu ndugu yangu, ukubali uganga. Ukubali. Yaani fanya hivyo ukubali. Kama hutaki kufa mwenyewe, mimi namwambia akinitokea tena namwambia sasa muue mwenyewe. Mimi nishaachana naye urafiki. Nakwambia kabisa ndugu yangu. Wewe ni mwanangu, kama hutaki mimi nakaa pembeni.
Sikiza. Wewe mganga, yani wewe babu yako wenyewe naye hana maajabu yoyote. Yaani mambo yote ulioniambia pale, sijui babu yangu mimi ashai kutibia nini, sijui kutibia nini, hakuna kitu. Kaka. Kaka, sikubali. Sawa, siwezi kuwa mganga hata siku moja. Alafu umejifanya sijui oh mimi nimetokea sijui Songea, babu yangu sijui ana nini, ana nini, ana mizimu gani. Alafu yule tu kakushindwa na bado saizi una mbola mbwela.
Sasa ushaanza kumzalisha babu yangu. Umeelewa? Zile dawa kama wewe hazijakusaidia wengine zinawasaidia. Hapa pointi nimekwambia kubali uganga. Yaani fanya unavyoweza lakini kubali. Alichokwambia wewe kubali. Si umeelewa?
Yes mimi. Yes mimi.
Ehe.
Sasa yeye kama mimi na mimi ndo yeye.
Wewe ndo shida yako, wewe unajifanya kidume sana. Alafu una hata kwa kukimbilia. Si umeona hii shida kidogo tu imekuja kwangu. Sasa mimi mwenyewe ni
Ah, mimi kuwa mganga siwezi. Utakuwaje mganga babu?
sasa nikwambiaje rafiki yangu, usipotaka, yani ukija nyumbani kwangu mimi, ukija pale njoo niambie umekubali uganga. La si hivyo, nitakutoa baruti wewe, wewe utasababisha matatizo mimi.
Hivyo mwanaume una matatizo gani? Auelewi kwa mimi na ujauzito wako?
Sasa mpenzi, hilo ndo swala kweli la kuanza kukupa makasiriko. Unakasirika kama hivyo mpaka unalia, eh? Mimi nalitambua kama una ujauzito wangu. Sasa shida ni nini?
Sasa hivi nishakuwa na mimba yako, unaona? Yaani unabidi ulete udongo hapa, ulete maembe, ulete maji ya baridi, unaona? Ili mtoto mtumboni afurahi vizuri. Sasa unakaa wiki mzima haujaja kuniangalia, yaani uleti chochote yani. Hivi mimi nitajisikiaje?
Kama tulivyozungumza. Wewe kaka yako wewe mwenyewe unamjua alivyokuwa mtata. Yaani mimi nakuwa mbalimbali na wewe kwa sababu tu ya kulinda usalama wangu. Unajua atalipokeaje jamaa akishasikia kama una mjamzito? Eh? Na wewe ndo dada yake kipenzi. Kwa unajaribu tu kujilinda. Sasa swala kama hilo mai ndo la kwanza kujinunisha au unakasirika, unalia, eh? Ni swala tu la kuniambia tu. Tunaelewana vizuri tu. Alafu sasa hivi wewe ni mjamzito. Sawa? Hupaswi kuwa na makasiriko, utamwathiri mtoto aliye tumboni.
Wewe ndio unayataka nikasirike. Hivi unakaa wiki mzima hujaja kuniangalia? Eh?